Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Awali yote nipende kushukuru ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Victory Media TV kwa kuendelea kutufuatilia na kuwa pamoja nasi katika mwendelezo wa somo letu la mihimili mikuu mitatu ya wokovu. Lakini kabla sijaendelea mbele zaidi, nipende kukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale zinapokuwa zimeachiliwa. Kipindi kilichopita tulikuwa tumeangazia swala zima la mihimili mitatu ya wokovu, na kipindi cha kwanza tukawa tumejifunza kuhusiana na unyenyekevu, tukaeleza umuhimu wa unyenyekevu katika kuimarisha wokovu. Somo la pili tukajifunza maombi, umuhimu wa maombi katika kuimarisha wokovu. Lakini sasa nataka tuangazie swala zima la uvumilivu. Uvumilivu ni moja kati ya tunda la Roho, zile aina zilizoainishwa katika tunda la Roho, uvumilivu ni moja. Na uvumilivu pia ni muhimili mkubwa unaojenga wokovu wa Mkristo yeyote yule. Tukiangazia katika kitabu cha waraka wa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inaeleza ya kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa uvumilivu ni jambo kubwa sana katika kuimarisha wokovu wako na katika kujenga safari ya kwenda mbinguni. Katika uvumilivu tunaamini ya kwamba ndiko unaweza kupokea majibu ya maombi yako. Uvumilivu ndio sehemu pekee ambapo unaweza kupokea majibu ya wokovu wako, kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu wetu hawai wala hachelewi. Unaweza ukaomba kwa wiki ya kwanza ukaja kujibiwa wiki ya mwisho ya mwezi. Kumbe ni kwa sababu gani? Mungu wetu anataka kuangalia kipimo chako, hali yako ya uvumilivu ikoje. Na katika swala zima la uvumilivu tunatazama watu wengi katika Biblia. Ukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20, Biblia inaeleza historia ya mwanaume mmoja aliyekuwa anaitwa Elikana, aliyekuwa na wanawake wawili. Alikuwa na wanawake wawili, wa kwanza alikuwa anaitwa Penina na wa pili alikuwa anaitwa Hana. Ambapo Penina alikuwa amebarikiwa kuwa na watoto, lakini Hana alikuwa hajabarikiwa kwanza kuwa na watoto. Maana Penina ndiye alianzia kubarikiwa watoto na baadaye akafuata Hana. Lakini tunamtazama Hana alivyokuwa mvumilivu, alivyoweza kuvumilia. Na Hana ndiye anahitimisha kipindi changu hiki cha kueleza somo la mihimili mikuu mitatu ya wokovu, kwa sababu cha kwanza, Hana alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa kupenda sana kutumika vizuri na sawasawa machoni pa Bwana. Hana aliweza kuwa mnyenyekevu na vile vile Hana aliweza kuvumilia, kwa sababu Hana alikuwa ameweza kuvumilia yale mambo yote ambayo alikuwa akifanyiwa na mwenzake Penina. Tusome mstari wa 20 ambapo Biblia inaeleza ya kwamba ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Hapa tunatazama pale ambapo Hana aliweza kupokea Majibu kutoka kwa Bwana, akaweza kuchukua mimba na kuweza kumzaa mtoto wa kiume na akamuita jina lake Samueli kwa sababu alimwomba kwa Bwana. Tunaangazia kwamba Hana alipitia wakati mgumu sana. Hata kuna wakati alikuwa anaomba, mdomo wake ulikuwa unacheza mpaka mtumishi wa Mungu Eli akasema huyu atakuwa ni mwanamke mlevi. Akasema la hasha, mimi sio mwanamke mlevi, bali nimekuwa nikiomboleza kumtaka Bwana mtoto, maana sina Bwana, sina mtoto, sina mwana machoni pa Bwana. Ndipo Mungu aliweza kumjibu Hana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia. Nikukumbushe pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa masomo yetu ambayo yanaendelea kusambazwa kupitia chaneli yetu ya Victory Media TV.